Kizinga anaongea maneno Kibaki, mimi mshikaji wangu. Sisi mashikaji, alafu sisi watoto, sisi umri wetu sisi huu ndio tunaujua ushabiki kuliko hawa wazee waliopita.
Sawa. Sawa, kwa hichi ambacho nakiona sasa, nini wito wako labda kwa watu wa soka, kwa sababu tulikuwa tumesikia hizi vurugu zinataka kuendelea, mashabiki wa timu fulani kutolewa uwanjani. Huyu unataka kusema nini sasa kwa husika?
Wito wangu kwanza kwa rais wa mpira Karia. Shabiki mimi wa Simba, nimekuja kwenye mechi ya Tanzania Prison na Young Africans. Nimekuja sichaguliwi kwa sababu hii ni mechi, sisi watu wa mipira mechi yote wanakuja. Nimekata tiketi yangu, nimetolewa kule na viongozi wa nani na mabaunsa wa Yanga. Kwanza naomba Rais Karia alifuatilie hili swala. Ahmed Ally, unaona msemaji wetu wa timu tunafanywa kitendo kibaya. Mimi mshabiki mwenzenu wa Simba, mimi tena shabiki naongea na najua kuongea sio kitu kibaya. Simba na Yanga sisi watani. Mangapi sana wanatutania, wanatuita si madunduka, wanatuita nini, wanakuja tunacheka utani. Kwa nini mimi wanitoe? Kilichoniuma nimelipa 10,000 yangu, kwa nini wanitoe?
Sawa.
Nirudisheni 10,000 yangu basi.
Sawa bana. Hii itawafikia sana husika. Sawa, tuzungumzie sasa Young Africans leo wamepata ushindi na nyinyi jana pia mlipata ushindi. Mbio za ubingwa unazionaje?
Hawa wameshinda ushindi, mpira unaendelea sasa hivi hapo mpaka sasa hivi bao wameshinda bao ngapi?
Bao 4. 4 kwa bila.
Nne ngapi?
0.
Nne, lakini KMC wamecheza. Sisi tumecheza wapi?
Kaitaba.
Kaitaba.
Kuna vitu viwili tofauti, kuna uwanja nyumbani afu kuna uwanja wapi?
Mkoani.
Afu kiangalia mimi kule stokagi nikienda maasilimia kubwa. Jana nimempiga bao ngapi?
5.
Bao 5, si ndio? Kwa hiyo mimi sishangai Yanga akishinda goli 4 hapa. Sishangai.
Wenyewe anasema bado moja, bado moja.
Washinde sawa moja, washinde.
Sawa, ukiangalia sasa race za ubingwa na the way mzunguko wa kwanza unakwenda karibia kutamatika, unaonaje?
Lesi za ubingwa kiukweli mimi ninavyoona, yani kiutaalamu, maana leo hata sina mudi. Yaani nimekelekwa, yani na hasira hata kuongea hata niongee tu kimpira. Mbio za ubingwa Yanga sio rahisi kumfikia Simba pointi, japo anaona moja pointi rahisi sana, kwa sababu Simba sioni mechi ya kumzuia Simba, kumsimamisha Simba sioni kwenye ligi mpaka sasa hivi. Ukiangalia Simba sasa hivi ushakula mboga ambayo haina chumvi, alafu kaja kwa chumvi.
Ilikuwa ina ladha.
Kwa hiyo Simba sasa hivi kuna chumvi imewekwa. Kuna mtu jana anaitwa Mpanzu, ulimuona?
Nimemwona.
Chumvi ile imewekwa. Jana Simba kwa inapiga burudani, mpira wa starehe. Yaani unachezwa mpira unakunywa juisi inashuka.
Mpira kimathematical.
Inapigwa kule ile kitaalamu babu, ile sema mathematical, triangular trade football. Triangular trade football. Yaani imepigwa biashara pembe tatu, ikapigwa, ilipigwa, kuna moja ilipigwa pasi ikaenda juu ikarudi hivi ikarudi katikati. Alafu uzuri wa Mpanzu, unajua mpira unawezekana kwa upo mguuni. Mpanzu mpira wako hadi mwilini.
Sawa, Prince Dube amefunguliwa, anaendelea kuweka magoli kambani. Vipi, unaionaje?
Dube kacheza mechi ngapi mpaka sasa hivi?
Ana sijajua kama 13.
Asilimia 89.9 mechi zote kacheza yeye. Ana goli 4. Kitaalamu hamna striker.
Lakini kwenye minutes hapo nani Ateba alikuwa anaonekana na minutes nyingi, dakika nyingi za kucheza kuliko Dube.
Kitaalamu lakini hakuna. Ateba kaja hapa, Dube ashaanza kucheza ligi kuu. Hauna kosea. Ateba anakuja, Dube ashaanza kucheza ligi kuu.
Kusaidia mara mwisho takwimu zinasema Dube amecheza dakika 700, Ateba amecheza dakika 900 tangu NBC Premier League imeanza msimu.
Dakika zinahesabiwa vipi? Kwa sababu mimi ninavyojua Dube kacheza mechi nyingi kuliko Ateba. Mimi ninachokijua, hauna kosea.
Dakika zinahesabu mpaka pale utakapokuwa umetoka.
Sawa. Dube kacheza mechi nyingi kuliko Ateba. Dube mechi karibia 10 na ngapi anacheza?
Kama 13 hivi.
13. Dube kacheza, Ateba kacheza mechi ngapi?
Almost 9 10.
Haya, difference. Tunakuja hapo kwenye mahesabu ya difference. Mathematics of difference football. Tunakuja kitaalamu.
Usipige kamba.
Kitaalamu sasa hapo. Unajumlisha mechi alizocheza Ateba mechi 10. Unajumlisha mechi za Dube, alafu unagawa kwa magoli. Ateba ana goli ngapi?
Ana goli 5.
Dube goli ngapi?
Goli 4 na assist kae.
Mechi kacheza ngapi?
Kama 13.
Si ndio?
13.
Kwa hapo kuna high difference kitaalamu. Huyo Ateba anamzungumzia, ila kuna mtu anaitwa Chazi. Ana goli ngapi? Huyo Ateba. Unajua utofauti wa Simba na Yanga, Simba kuna mtu ana goli 6, Simba kuna mtu ana goli 5, Simba kuna mtu ana goli 4. Yanga ukimtoa Dube mwenye goli 4, anaofuata na goli 3 beki. Anaofuata na goli 1, 2, 1.
Sikiliza, kuchanganya.
Nani anaofuata?
Anayefuata Mzize na goli 3.
Mzize nani ana 3. Basi sio anaofuata, hao wote wameoana.
Pacome ana 3.
Wameoana hawafuati.
Sawa, sawa, tumalize na hili hapa sasa.
3 3. Utatu.
Baada ya raundi ya kwanza kuisha hii, unaonaje sasa ubingwa race itakuwaje? Prediction yako kuanzia top 3 ile unaionaje?
Yaani ubingwa Simba anachukua ubingwa.
Utabiri.
No doubt, yani hamna mtu wa kumzuia Simba kuchukua ubingwa wa msimu.
Wapi?
Kwanza kwa quality ya kikosi chake kuanzia nje ya uwanja hadi ndani, kwa hadi sisi mashabiki mpaka wamepata pressure wanatutoa sisi majukwani tayari. Hii ni pressure. Cha pili, Yanga igombee nafasi ya pili na Azam na anaweza akaipata kiurahisi.
Ya tatu.
Ya tatu anaweza akachukua hata huyo nani anaofuatia.
Azam anaweza kushika nafasi ya tatu au Singida, lakini wa pili atakuwa Yanga kwa sababu Azam ashaonyesha nini? Udhaifu. Kumbuka mimi na tawi langu Tabora. Mimi ndo nalitumia tawi langu lile. Na mtuma tu raundi ya pili nisimamishie Yanga, nisimamishie Azam. Basi ime.